Salim Almas, karibu.
Ulanga oye! Kilombero oye! Mama Samia oye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mkuu wetu wa mkoa wa Morogoro, waheshimiwa mawaziri pamoja na viongozi wote uliokuwa umetangulizana nao, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa sababu muda ni mfupi, Mheshimiwa Rais, nitaenda tu kwa haraka haraka kutoa shukrani zangu za dhati kwa sababu ya makubwa ambayo umetufanyia katika jimbo la Ulanga, Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, mimi nimezaliwa Ulanga mpaka nimekulia pale. Yaliyofanyika katika jimbo la Ulanga katika kipindi ambacho wewe ni Mheshimiwa Rais sijawahi kuyaona, Mheshimiwa Rais. Na sifa kubwa hii ambayo mimi napata kwenye jimbo la Ulanga ni kwa sababu ya wewe tajiri yangu. Mheshimiwa Rais, tusipepese macho hapa, watu wote wanatuona tajiri yetu ni mmoja tu. Ukisema jambo litaenda, usiposema haliendi, Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, katika kipindi chako cha miaka mitatu Ulanga tumepokea zaidi ya bilioni 20 katika sekta tofauti tofauti. Kwenye afya tumepokea zaidi ya bilioni 5, Mheshimiwa Rais. Tumeweza kupata vituo vya afya zaidi ya 10, tumepata vituo vya afya viwili, Mheshimiwa Rais, lakini pamoja na ukarabati wa hospitali ya wilaya kwa shilingi milioni 900, Mheshimiwa Rais. Lakini Mheshimiwa Rais, pamoja na hayo, jimbo la Ulanga lilikuwa na ambulance moja, Mheshimiwa Rais. Na mimi kutoka ofisi ya mbunge niliamua kukuunga mkono jitihada zako, nikanunua gari moja la ambulance kuhudumia wananchi, lakini uliona bado changamoto. Hivi ninavyokuambia Mheshimiwa Rais, tumepokea magari matatu, sasa hivi tuna jumla magari matano kwenye hospitali ya wilaya, kazi yake kuhudumia wananchi wa Ulanga, Mheshimiwa Rais. Lakini tumepokea bilioni 4.7 kwa ajili ya ujenzi mpya wa shule za msingi, lakini pia ukarabati wa shule ya msingi Chakavu, Mheshimiwa Rais. Watoto wanaenda, ukienda vijijini sasa hivi unakuta watoto wanasoma kwenye madarasa yana vioo. Ilikuwa ni ndoto enzi hizo, Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kwenye elimu ya sekondari tumepokea bilioni 7.5. Tumepata shule mpya za msingi, lakini tumepata ukarabati shule zile za zamani. Lakini Mheshimiwa Rais, kwa ukubwa zaidi, mimi Mheshimiwa Rais niliamua kukuunga mkono. Nilikuwa nasomesha kabla wewe hujatoa elimu bure kwa wananchi wako au watoto wako ambao wanaenda shule. Nilikuwa nasomesha jimboni kwangu watoto wa sekondari zaidi ya 200 kwa kulipia ada. Lakini leo hii Mheshimiwa Rais, watoto wote wale Tanzania nzima wanasoma bure kwa sababu ya maamuzi yako na mapenzi yako ya dhati kwa ajili ya wananchi wa Tanzania hii. Mheshimiwa, maono haya ni makubwa sana na Mwenyezi Mungu aendelee kukubariki kwa sababu bado tuna uhitaji mkubwa sana. Mheshimiwa Rais, kwenye utawala tumepokea bilioni 7.5. Leo hii ninavyokuambia, ofisi ya mkuu wa wilaya inaenda kukamilika inakuwa ni mpya, na ofisi ya halmashauri inaenda kukamilika inakuwa mpya. Halmashauri ya Ulanga sasa hivi ina majengo mapya kwa sababu majengo yale yalikuwa ni ya mkoloni na karibuni yataanza kutumika, Mheshimiwa Rais.